Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Na leo twende kwenye kipindi kizuri cha afya. Leo napenda tuzungumzie siku na tarehe muhimu, Zijue Siku Hatari za Kupata Mimba ama za Kushika Ujauzito. Zingatia, muhimu kwanza ni kujua mke wako au mwanamke wako ana mzunguko wa siku ngapi. Wapo wenye siku 28, 26, 29, 30 na kadhalika, kuanzia siku ya kwanza ya hedhi ya mwezi hadi siku ya kwanza ya hedhi ya mwezi ujao. Na wengine hesabu zao ziko irregular, hapo ni mtihani kidogo. Na maanisha wengine ni mathalani siku 28 kwa kila mwezi. Tutapiga mfano kuwa mtu wako ana mzunguko wa siku 28 na siku ya kwanza mzunguko ikiwa ni siku ya kwanza kupata hedhi. Hivyo basi kufahamu ni lini siku za hatari kwa mtu wako, siku ya ovulation, yani yai kutoka, chukua idadi ya siku katika mzunguko wake ambazo hapa tunaashumu kuwa siku 28. Toa siku 14 kutoka hapo. 28 na ukitoa 14, jibu letu ni 14. Hivyo siku ya 14 tangu aanze kupata hedhi ndiyo siku atakayo ovulate, yani kutoa yai. Ukikutana naye faraga siku hiyo, kuna uwezekano mkubwa akabeba mimba ama ujauzito. Na wakati mwingine mzunguko huwa hauko sawa, hivyo kitaalamu unaongezeka siku 2 mbele na unatoa siku 2 mbele. Kwa hivyo ukikutana naye siku ya 12, ya 13, ya 14, ya 15, 16, zote ni siku za hatari. Literature zinataka uongeze siku 3 mbele na siku 3 nyuma, iwe tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16 na 17. Na sababu nyingine kubwa kuongezeka siku 2 au 3 mbele na nyuma ni kuwa sperm, seli ya uzazi ya kiume, inayo uwezo wa kukaa kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke kwa siku 3 ama masaa 72 ikiwa hai na ovum. Seli ya uzazi ya mwanamke inayo uwezo wa kukaa hadi siku 2 masaa 48 kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke ikiwa hai. Unaweza kukutana faraga na mtu wako leo, mathalani ni siku ya 12 ya mzunguko wa mwanamke wako. Sperm zako zikikaa siku 2 hadi 3 zikiwa hai, zikaja kuchavusha, kufertilize ovum yake baada ya siku 2, na ukabaki unashangaa kwa nini umepata ujauzito. Na haya ndiyo mabadiliko ambapo mwanamke anapofikia kwenye siku ya kovareti ama kutoa yai huwa ana mabadiliko fulani ya kifiziolojia yanayompata. Mfano, atakuwa na joto mwilini lililopanda kiasi na atakuwa na hamu kubwa zaidi ya kukutana faraga na mwanaume. Na unapotaka kushika mimba, tendo la ndoa liwe kitu enjoyable na sio tendo la mechanical kwa ajili ya kutafuta mtoto. Plan A, romantic even or try something different to spice things up. Sexual may increase your chance of getting pregnant. For woman, a better organisms may help pull the sperm into the uterus, and for men a better organism may increase their sperm count. Kufanya mapenzi katika mtindo wa staili ambayo itafanya mbegu za kiume zikae kwa muda mrefu ukeni na hivyo nyingi kupanda na kuingia kwenye kizazi na kwenda kurutubisha yai. Hii ni missionary position, ni nzuri zaidi ambapo mwanaume anakuwa juu. Epuka position za mwanamke kuwa juu, kwani hufanya mbegu zimwagike. Jaribu pia kuweka mto chini ya kiuno ili kukiinua na kufanya mbegu ziingie ndani kwa urahisi zaidi. Na kumbuka, asilimia 10 mpaka 25 ya kapo ambazo zina matatizo ya infertility, lakini vipimo havionyeshi tatizo. Inawezekana kuwa namna ya kufanya mapenzi ndio ikawa shida. Jaribu njia hizo ambazo nilizokuorodheshea. Ikiwezekana kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, siku 3 kwa wiki ikiwezekana. Tumia ovulation prediction kit, kifaa ambacho kitakusaidia kujua wakati hasa mwanamke ameengua yai, na ndiyo kipindi ambacho mwanamke ana uwezo wa kushika mimba akikutana Na mwenzi wake ni rahisi sana kutumia. Mpenzi mtazamaji, kwa vipindi vizuri kama hivi pia unavipata hapa Fadhaget TV. Bila kusahau subscribe chaneli yetu uweze kupata vipindi vyote.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.